Licha ya chama cha ODM kushirikiana na serikali ya Rais William Ruto, gavana wa kaunti ya Siaya James Aggrey Orengo ameendelea kuwa mkosoaji mkuu wa serikali hiyo, akisisitiza umuhimu wa uwajibikaji katika utendakazi wake.
All of us cannot be in government. Just fight for your right. Just fight for your right.
Msimamo wake umeibua hisia tofauti, ambapo baadhi ya viongozi katika kamati ya Ramogi walimtaka kuomba msamaha, wakidai kauli zake zinahujumu uhusiano wa kisiasa kati ya Rais Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga.
We urge Honorable Orengo to desist from portraying himself as the sole speaker, leader and spokesman of the Luo community.
And Orengo cannot mislead us at this particular juncture when Raila Odinga and William Ruto and the UDA-ODM agreement is in place, which we want to implement. We want the roads in Siaya to be done. What we want is food for our people. We want the livelihoods, health of our people.
Na sasa tumeamua kama jamii tunafanya kazi na serikali. Tunataka watu wetu washughulikiwe kwa sababu wamebaki nyuma miaka mengi.
Hata hivyo, viongozi wengine wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Homa Bay Moses Kajwang' walimtetea Orengo wakisema kuwa msimamo wake ni wa haki na unatetea maslahi ya wananchi.
Let us be loyal patriots and not sycophants. When things are not going right in government, we must call them out. We have challenges in the education sector. We must speak about them. We have challenges in the health sector. We must speak about them. Raila Amolo Odinga himself has spoken out against abductions. We must speak against them. So let us not have a problem with our brothers who perhaps have a contrary view. That is a democracy that Raila Amolo Odinga fought for. And that is the democracy that we embrace in our party called ODM.
Aidha, baadhi ya wananchi waliwasuta wanasiasa waliomtaka Orengo kuomba msamaha na kutaka waache kumshinikiza, wakisisitiza kuwa kauli zake zinawakilisha matakwa ya wananchi na ni kwa manufaa ya umma.
Tunajua kabisa hii katiba 2010 mwenyewe aliyopinga zaidi alikuwa kwa Rais Ruto. Kwa nini sasa ni Orengo ndiye anapinga serikali na Raila mwenyewe aliongea? Ukiangalia speech ya Raila wakati alipokuwa Mombasa, alisema imekuwaje mambo ya soko, mtu anaenda kusema yeye ndiye amejenga soko, akasema hiyo ni kazi ya magovernors, ipewe magovernors. Na hata hapo kwa Matanga pia alisema mambo ya kera na kura yeye ndiye alileta, inafaa ipewe magovernors.
Learn to be faithful to your partners but not ignorance. What you must know is that Orengo is not political yes man. Orengo is somebody who was made constitutionally, and he knows what constitution says. Secondly, we want to tell you that this government that they're telling us that it is good, this president that you are trying to tell us that it is good, that he is good. We were coached for almost 15 years that president is a bad person.
Viongozi kadhaa wa chama cha ODM akiwemo katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna, mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino pamoja na gavana James Orengo wanaendelea kuikosoa serikali licha ya baadhi ya wanachama wao kuteuliwa katika baraza la mawaziri. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.